Moja ama si moja? Oya. Tamu ni moja ama si moja? Tamu ni tamo. Baya. Tamu ni moja ama si moja? Noma si noma? Tamu ni moja.
Hapo sawa, hapo sawa. Mambo ni mbaya ground.
Bikibiki ona kenda kũhũthĩra maĩ no ndĩrarigwo nginya.
Madam, one time.
Amesema one time. Sema one time. Sema one time. Sema one time.
Hawa wanamania kwa
Hebu angalia ground vile iko. Ground, angalia ground vile. Sasa nasema watu wote wakuja hapa waongee na Sonko. Wasema ground iko fiti. Kumuhongora ni one time. Hakuna mtu atatuambia sisi. Last man never listen to us condom. Waambie moto iko. Na moto iko bari. Ruto si mtu mzuri kabisa. Waambie angalia ground. Na kunywa pombe. Nasikiza ground.
Oza. Mwambie ni one time.
Mwambie tuko fiti. Angalia ground. Angalia ground Ruto. Gachagua habari. Tamu ni moja. Na tusikii hiyo maneno. Tamu ni ja. Mo.
Term ni moja. Tuomba Mheshimiwa Ruto bana, tuangushie hata hizi stori za mafuta na nini. Tunaomba tu yani angalie maisha ya binadamu venye wanaishi na term ni moja.
Sawa. Ndĩci nĩ gũtwara kameme-inĩ.
Eni.
Rĩu tarora bũrũri wa Nyahururu ũthũgamĩte ka nĩ ũndũ wake.
Naitwa Anthony Muthoni na niko hapa Nyahururu stage. Mgomo imetatiza biashara kuendelea hapa sababu matatu zimegoma, hakuna watu, and then watu wanahangaika sababu the prices of products zime skyrocket kabisa. Yeah. Kama serikali inafaa iongelee vizuri, ipunguze bei ya mafuta ili watu waweze kujiendeleza maisha yao. Yeah. Mi nafanya kazi, nimekuwa hapa stage na mostly tuwanga tunategemea abiria. So wakati biashara zimefungwa, maisha inakuwa ngumu zaidi kwetu. Yeah. Wabunge wanafaa they go back to parliament and then they discuss all these things ili vitu mafuta iweze kupungua bei, watu waendelee na maisha yao vizuri. Yeah.
Kwa majina naitwa Macharia. Mimi ni Macharia Douglas. Mimi ni mkaaji wa Nyahururu. Ningeomba hii bei ya mafuta tuweze kuangushiwa ili tuweze kulea mafamilia zetu. Juu kama mimi mnaona hapa, mimi ni kijana na niko single, sina hata bibi. Nilikuwa na bibi akaenda na watoto juu ya maisha kuwa ngumu. Unapata ile mahitaji anataka kukimu inakuwa ni shida. So mimi ningeomba serikali, president wetu uweze kutuangalia sisi vijana at least ili hata tupate mabibi na tuweze kujisimamisha kimaisha. Ni hayo tu. Imeniadhiri. Kazi yangu iko pale na sijafungua leo. Nyumba inataka kulipwa, nataka kukula. Sasa unaona ni shida, inani affect. So mimi ningesema muweze kuangalia Wakenya, juu Wakenya wanaumia huku chini.
Anauliza mtu anaitwa Ruto. Ruto hakuna kitu mzuri Ruto. Maisha iko juu sana Ruto. Na kuuliza Ruto kama ni president. Ongea na ground usikie vile kuna kuaga Ruto. Na kuheshimu Ruto kwa sababu ni president. Na nakupenda sana, you are president of Kenya. Lakini tunakuambia kitu moja. Go ongea kwa ground uone vile kwa watu wako. Abu angalia stage Ruto iko mpaka na mashimo. Bana ni aje Ruto? Tunakuheshimu Ruto, you are president. Sina ubaya, naitwa Samidoh Bachelor Boy. Kabisa tunasikiza na wewe kesho nasema bibi nataka huyu.